How was the race, Isaac Kipkoech?
The race was not easy.
Ndakushikia hiyo. Ndakushikia.
Race ilikuwa ngumu sana. But nilijaribu. Yeah.
Pengine ukianza race ukakimbia hapo mlima pale hivyo, ile mteremko, kuna baridi sana, ukapanda mpaka ukafika hapa. Imekuwa vipi? Unaweza sema imekuwa vipi ndio ukaweza kumaliza katika nafasi ya pili?
Ilikuwa ngumu sana cause ilikuwa na mlima mteremko na weather tena ilikuwa ngumu.
Umekuwa ukikimbia mbio zingine ama hii ni yako ya kwanza katika 21 kilometers?
Nimeendanga Europe. Yeah.
Ukakimbia wapi?
Nimekimbia nini? Nimekimbia race yenye ilikuwa Netherlands. Yeah.
So baada ya hapa sasa unajipanga ama unajiandaa kukimbia mbio ingine ama unamalizia hapa, na kama utakimbia mbio ingine itakuwa ni wapi?
Ndakimbia mbio ingine yenye itakuwa Poland. Next month. Yeah.
Isaac there saying that today's race was not easy. He still feels that his system is a little bit tired. He needs to get some maximum race. But also him notably is saying that he'll be going to Poland, not to represent only himself, but also the country. So it has been competitive affair. It has been a competitive race. And Abraham Kiptum is the winner of this year's edition of the 21 kilometers marathon. This is the Nandi Tea Sameer Half Marathon. And Isaac Kipkoech came in second. But just as we said earlier, in the ladies category, Jacqueline Chepngeno was able to bag that title, and Jen Chelagat came in second. So we have talent. We have talent in this region. It is the source of champions, they call it, as Eldoret on the other side, they call it the home of champions. So being the source of champions, you must admit that the talent is being nurtured here. It also needs to be capped. It also needs to be developed, and that is why the Sameer Group is saying that this facility, they're going to build a 26,000 seating stadium.